The fight against corruption will succeed the day we remove politics from that fight. The fight against corruption will succeed the day we remove ethnic or political lenses and we prosecute corruption as corruption. The day we avoid the weaponization and criminalization of politics or political opinion and using the criminal justice system to try and blackmail and intimidate people on matters to do with politics, that is the day we will succeed with the fight against corruption, when we stop that nonsense. You cannot assist those who don't have ideas on how to move Kenya forward by fighting using the criminal justice system to fight the people who have better ideas on how to take Kenya forward. This whole fight that is political is a fight by people who do not have ideas on how to take Kenya forward. They resort to using force, blackmail, intimidation to try and support their weak ideas and their weak plans. We want to tell them, let us leave the criminal justice system out of the politics of Kenya. Those who have ideas, let them bring their ideas to the people. Kenyans know and they can identify good ideas from better ideas. Kenyans can choose. You don't have to use the criminal justice system to fight your political opponents, because Kenyans know better.
Hii maneno ya kufanya vitu bila consultation ndio imefanya tufike hapa. Hii maneno ya kwenda kukaa kwa boardroom kusema sasa tunaanza kupiga fulani, kupiga fulani, na wewe uko pale juu na huzuii hizo vita, ndio imetuleta hapa. Sisi tunataka philosophy ya Wanjiku, Akinyi, Atieno, Khadija Ya hapa chini. Tuanze chini, tuende juu. Tuanze wapi? Tuende wapi? Nilifanya kitu inaitwa research. Nikaita viongozi wangu, mama boga, watu wa bodaboda, wachomaji wa mitura, watu wa saloon, nikakaa na wao kuwasikiza. Walisema kwa uwazi ya kwamba katika chama yao ya Jubilee ambayo walinichagua nayo na wakachagua rais na wakachagua wajumbe wao katika Mlima Kenya, hakuna mkutano ya wajumbe ishawahi fanywa kujadiliana suluhu lolote la mashida ya watu wa Kiambu na watu wa chini. Watu wanakaa kwa maofisi, wanaamua vile wataamua, wanaenda kule wanakunywa pombe, wanakaa usiku wakilewa, wanasema watatoa chama hapa, watatembeleka pale. Mimi kama mwana Jubilee sijaitwa kuulizwa kama Jubilee ipelekwe kwa ODM. Nyinyi ambao mlituchagua na Jubilee hamjakonsultiwa. That is what my people told me. Kwa hivyo wale wanaenda kuungana waende waungane, na sisi tumekasirika, ndio unaona tukienda kufuata yule ambaye anatusikiza, anatuita, anatuuliza mashida yetu.
Nataka nikwambie Gathoni, hivi sasa ukiwa utaambiwa uende uone EACC, DCI, sijui wapi, nani, nani, yasikupe shida. Tulipitia hayo yote, ndio maana tunakwambia tulipitia hayo yote. Na kile kikubwa watakwambia ndio ujue vile wenzangu wamesema, there is no way hawa watu wataenda kusucceed kupigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Kama kweli wewe unapigana na ufisadi, inakuwaje kama umeitwa huko unaambiwa lakini wewe si utone down, si upite pande hii na story iishe? Sasa huo huko ni kupigana na kama kweli wewe una kesi ama kama kweli wewe uko na issues. Kwa hivyo pande hiyo ni kule wafisadi waliko, lakini wanazibwa kwa sababu nguvu na mamlaka ziko pande hiyo. Watu walisimama mbele ya taifa wakapeana ultimatum ya 21 days. Watu wa KEMSA billionaires wawe wametajwa hadharani. Mpaka leo Kinoti DCI hajatuambia hiyo file ya hao COVID billionaires ama KEMSA billionaires iko wapi katika taifa letu la Kenya, iko kwa ofisi gani na hawa watu ni kina nani? Lakini Gathoni akifanya uamuzi kwa sababu watu wake wamemwambia, anaambiwa wewe ni mwizi, wewe uko corrupt, wewe uko... Tumesema siku zinakaribia, siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja, na siku ya Bwana ni ya ukweli na ya Wakenya kufanya uamuzi. Na nataka niwaambie, kama bado wakeliko kulala wako kwa usingizi, waamke, kwa sababu hasla imeshapiga karibu 70%. Kutoka pwani, kutoka Kiunga hadi Vanga, kutoka pwani hadi bara, hasla inaongea sauti moja. Hatuna tribal chief sisi, tuko na kiongozi mmoja tu ambaye ni wa kitaifa na ni William Samoei Ruto.
We have seen the DCI every time, every other time, go to the media, do media interviews, and talk about how he is helping in fighting corruption in this country. But I would like to challenge DCI Kinoti. How many cases has he conclusively concluded where people have been found guilty, those that he has been parading? We have not seen any. So DCI Kinoti needs to stop, plus other institutions, they need to stop weaponizing corruption in this country. And that is the reason we are not getting anywhere. Because when they see people who are allied to the Deputy President William Ruto, then they are quick to go make up some imaginary files and go after them. But the end result is they have not been able to get anybody. So it has all been PR. What we are saying to Kinoti and Co, your time is running out. You have 13 months to do all the mischief that you have been unable to do in the last 4 years.
You have been unable to fight corruption, but you will not intimidate us. We have not been intimidated in the last 4 years. 13 months, my friend, you will not get anywhere. So what we are saying to you, we shall continue. We are not children of a lesser God. You are no more Kenyan than we are. We are here by right and we shall not be intimidated. So you have 13 months to hang up your boots and go back to wherever you came from. In the meantime, we are Kenyans and we shall continue doing what we must do and what we need to do.
But today, any politician or any political leader who is seen to be inclining towards the deputy president is being persecuted and prosecuted by DCI, EACC, DPP, and all state agencies, including our business community, who are being persecuted by KRA simply because they work with the deputy president. And there is no coincidence that the most corrupt of our political leaders, if they are not inclined to work with the deputy president, they are roaming free and looting public assets and public property with impunity. It is the only reason why you will see the COVID billionaires, the KEMSA COVID billionaires today are still free and roaming free, vomiting on our shoes and showing us their full stomachs because they have protection from the powers that be. And I want to be clear, kama tunataka kupigana na ufisadi, tusifanye vita ya ufisadi ni vita ya kutia watu uoga na kuuzia watu uoga ati wafuate mlengo fulani wa kisiasa. Mimi nataka niambie DCI Kinoti, kama iko watu utashika na utashtaki ni miezi 12 kwenda 13 peke yake. Ufunge vilago uende kwako. Kana tiguo? Kwa hivyo kama wanafikiria iko watu watauzia uoga, miezi ya kuuzia watu uoga ni miezi 13, 12. Alafu waende kwa na Kenya itaendelea wawe wasiwe. And they will know what the real fight against corruption is.
Hii maneno ya kuturudisha wakati ya nyuma, ati mtu akisema kisiasa, mtofautishane kisiasa, unaenda kumfungulia mashtaka ya uongo. Mahakama tunajua tuko na imani na mahakama. Hiyo makesi kidogo kidogo, mheshimiwa, isikustue. Wewe ile inaweza kukustua ni kuwa uko laini tofauti na hawa wananchi ambayo walikupatia kazi. So just be ready. Be ready for that. We also know hata Gachagua. Tunasikia, mimi nimeangalia gazeti ya leo nikaona ati kuna watu wa hiyo ofisi ya DCI Kinoti. And Kinoti has not learned his lessons. Ni lazima asome na ajue hapo mbele anaweza kujipata pia kwa shida kwa sababu ya kukoroga uongo na ujinga. We want to tell him those things they are writing and they want to summon Mheshimiwa Gachagua. We know all of them. Sio mambo ya ukweli. Na sisi kama mahasra hatutaki mali ya umma iporwe. Na we support eradication of corruption. But we are also equally against and opposed to selective justice and politically instigated cases. And we know most of these cases, you have not seen these cases going anywhere because they are politically instigated. They are meant to intimidate, to harass, and to make you change your position. Mama, I know when you take a position, you take it very strong, and you are a very serious girl, and we want you in the Hustler movement. Karibu nyumbani.
Kuliko wale wengine wanaendelea kusema kuhusu vyeo, tubadilishe katiba, tupange viti, tuweke sijui namna gani. Yeye anasema hapana. Saa hii ni wakati wa kuongea kuhusu mambo ya mwananchi wa kawaida na hustle zao, si ndio hivyo? Na saa hii rada ni ya mwananchi. Saa hii ni mambo yetu na mwananchi ndo kusema. Sawa sawa. Hata kule pwani mimi nafurahia sana dadangu huyu wa Mushomba kwa sababu yeye huwa anashika rada haraka haraka na tayari akagundua hii rada, eh? Si ndio? Amejua rada ni ya mwananchi, lazima usikie mwananchi anasema nini, si ndio hiyo? Na mahasla wamesema saa hii it is our time, si ndio? Kwa hivyo wewe kama ni kiongozi lazima ushike hiyo rada ya mwananchi anasema namna gani.
Kwa hivyo mimi nafurahi sana, namkaribisha, jisikie nyumbani. Sisi hapa huwa tunafurahi namna hiyo. Hapa ni kwa mahasla na sisi tunaongelea kuhusu mambo yetu, ni vipi tutaboresha maisha yetu basi.
Na wakati alisema anaenda nyuma ya hema, nilifurahi na nikajua kuna hesabu kanafanya. Kwa hivyo Wamuchomba, karibu sana. Karibu sana, karibu sana, tunakupenda.
Asante, asante. Thank you.
Sisi, we cannot take for granted Mount Kenya support. We cannot take for granted. You might not believe you people. Watu kule nyumbani wamefurahi sana. Si mnasikia wamenyamaza tu. Tuliambiwa wewe tumefurahi ile hamjaiona. Mungu awabariki na watoto wenu, tukae pamoja hivyo.
Leo nina furaha sana ninapomuona Wamuchomba tukiwa tunaenda na yeye kwa Hurubaru. Nimekuwa nikimhubiria, mimi nilikuwa mhubiri wake siku zote. Tukiwa bunge namhubiria, tukienda mashinani namhubiria. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo amekubali kuokoka, na leo amekuja tumpatize. Nasema tukiwa bunge alikuwa ni mtu ana huzuni, sasa anaonekana ni mtu ambaye amechangamuka. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, hunyũkĩte Waina, akĩnjoya ngĩmbagua irio bya kwega
Kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Ruto aranjoya, arahumba wega, arathambia wega, kĩnduta mathĩna-inĩ ma Waing'a, kwa Waing'a ndigaco akua rĩngĩ ndiga kwa makasiriko.
Waing'a ndigacoka ndigacoka ndiga.